Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi min yawmina hadha ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea katika sehemu yetu ya pili, baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, sehemu ambayo kwamba kama tulivyotangulia kusema katika halaka iliyopita, kuingia msalani na mtu akawa makini na akafanya zile adabu za msalani zilizopita, adabu 16 na nyingine, kunampelekea akafanya vizuri katika hii sehemu ya pili tunayoingia sasa hivi, ambayo ni sehemu ya udhu. Na hapa akifanya vizuri katika sehemu ya udhu, vile vile kunampelekea akafanya vizuri katika sehemu ya swala. Leo tutazungumzia adabu zile ambazo kwamba zinazokuwepo katika kutawadha. Kabla ya kuzungumzia yale mambo ambayo kwamba lazima katika kutawadha, nayo pia tutayazungumzia, yani viungo ambavyo kwamba lazima vifanywe nini, vipate maji ili mtu aisabike na tuseme ametawadha. Mtu anapotaka kutawadha kuna adabu sunna hizo. Kwanza anapoenda kutawadha pale, la kwanza kabisa anasema bismillah. Bismillah kwa ufupi, lakini kwa urefu bismillahir rahmanir rahim, anasema maneno hayo. Hii ni adabu ya kwanza, sunna. Bismillahir rahmanir rahim. Halafu asiishie hapo, aseme na maneno haya, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Vile vile aseme haya maneno, ewe Bwana mlezi Mwenyezi Mungu najilinda kwako. Rabbi a'udhu bika, ewe Mwenyezi Mungu mlezi najilinda kwako, min hamazati shayatini, kutokana na yale mawindo mapulizo ya shetani, mitego yake ile asinipate. Wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, na najilinda kwako wewe vile vile Mwenyezi Mungu mlezi, an yahdhurun, shetani na kundi lake wasinihudhurie mimi wakanifikia. Baada ya kusema bismillah, anasema ya maneno bismillah. Riwaya imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tawadhau bismillah. Hadithi imekuja hivyo, tawadhau bismillah, tawadheni kwa jina la Mungu, tawadheni kwa kusema bismillah. Riwaya nyingine imekuja la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi. Riwaya imekuja hivyo, udhu kamili haukamiliki kwa mtu ambaye kwamba hajasema bismillah. Kwa nini? Hadithi hii, chukua mfano wa hadithi nyingine. Hadithi namna hii zikija zina maana yake. La wudhua liman lam yadhkur isma Allahi, Mtume amesema kwenye hadithi, udhu haukamiliki kwa mtu ambaye kwamba hajapiga bismillah. Chukua mfano wa hadithi nyingine kama hii, la salata lijari almasjid. Hii nayo vile vile ni hadithi. Swala haikamiliki kwa mtu ambaye kwamba anaacha kwenda msikitini kuswali, alafu anaenda kuswali jirani, na yeye nyumba yake ipo jirani na msikiti. Yaani maana hadithi ukiichukulia kwa wazi unaweza ukasema hujaielewa. Unaposema la salata lijari almasjid, maana hadithi imekuja hivyo, hakuna swala kwa mtu aliyokuwa jirani na msikiti. Maana yake yupo jirani na msikiti lakini aende msikitini na swali nyumbani kwake. Utachukulia hadithi ipo hivyo kwamba swala yake haiswi, kumbe sio hivyo. Maana yake la salatan kamila, la salatan kamilatan, la salatan kamilatan, yani swala iliyokamilika. Mtu akiwa jirani na msikiti swala yake ikamilike, mtu swala yake ikamilike, aingie msikitini. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu akiwa jirani na msikiti alafu aje na msikitini akaswali nyumbani hana swala. Sio hivyo. Hadithi na maana yake, kwa maana ya kwamba hakuna swala ambayo kwamba iliyokamilika kwa mtu aliyokuwa jirani na msikiti, kwa sababu ukienda msikitini, huyu msikitini atapata thawabu zaidi ya pale 25 kwa riwaya ilivyokuja, riwaya nyingine 27, Anayeswali msikitini na wewe unaswali nyumbani, yule anayeswali msikitini anakuzidi wewe kwa mara 27, riwaya nyingine kwa mara 25. Ndio maana yake msikitini kuna jamaa, msikitini vile vile kuna amin, kuna itikia amin na watu jamaa vile vile, na fadhila za jamaa zinavyojulikana. Kwa hiyo hadithi hii ndio mfano wake kama hadithi hii ya kipengele chetu, tuko pale pale. La udhu'a liman lam yadhkur isma Allah, hakuna udhu kwa mtu ambaye hajataja jina la Mungu, hajapiga bismillah. Maana yake udhu wake anao, isipokuwa udhu wake utakuwa haujakamilika, kama ilivyokuwa kwa mtu ambaye kwamba anayeswali nyumbani kwake na msikiti upo karibu. Yani swala anayo, lakini swala yake itakuwa haiwi kamili kama yule swala ya mtu ambaye kwamba anayeswali ndani ya msikiti. Kwa hiyo katika adabu, katika sunna, unapoenda kutawadha, kwanza unasema bismillah, alafu unasema rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Baada ya hapo unaweza ukachukua mswaki ukaupiga, ukachukua mswaki ukapiga. Ina maana hapa kabla ya kuosha viganja viwili, na hii ndio kauli ya Imamu Ramli Al-Mujaddid. Imamu Ramli yeye amesema kupiga mswaki, unapiga mswaki hapa kabla ya kuosha viganja viwili. Mtume amesema kwenye hadithi aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu, lau si kama nawaonea matatizo umma wangu, nawaonea huruma tu, lakini kama siwaonei huruma basi ningewaamrisha wapige mswaki pamoja kila udhu, yani kila anapotaka kutawadha apige na mswaki. Ukiacha riwaya nyingine itakuja mbele huku kwamba inda kulli swala, wakati wa swala, lakini riwaya hii imekuja kwamba tunaizungumzia katika kipengele chetu pale wakati anapotawadha. Kwa hiyo Al-Mujaddid Imam Ramli, Al-Allama Imam Ramli, yeye akasema kwamba sehemu ambayo kwamba anapiga mswaki mtu kabla hajaosha viganja viwili, na sehemu hii akipiga mswaki kabla ya kuosha viganja viwili inabidi apige mswaki na nia, inabidi apige mswaki na nia, aseme nawaitu sunnata siwak. Na kabla ya hapo bora zaidi atie nia vile vile, nia ya sunna, nawaitu sunnatal wudu, ili apate nia ya sunna na nia ya lazima. Kwa hiyo pale anaposema bismillah rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, halafu baada ya hapo anapiga mswaki. Baada ya hapo anasema nawaitu sunnatal wudu, anasema nawaitu sunnatal wudu, hajapiga mswaki hapo ili apate na nia ya sunna ya udhu. Halafu baada ya hapo anapiga mswaki, lakini itabidi atie nia, kwa sababu kwa kauli ya Imam Ramli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nia ya kuosha uso bado hajafikia, atapiga nia, atatia nia vile vile nawaitu sunnata siwak. Halafu baada ya hapo sasa sunna hiyo, baada ya hapo sasa anaosha viganja. Sasa akishaosha viganja anakuja anatia nia ya lazima sasa, nawaitu taharata au nawaitu rafa alhadath alasghar, nawaitu rafa alhadath alasghar au nawaitu taharata lilwudhui, nanuia kujitoharisha kwa ajili ya kutawadha au nanuia kuondoa hadathi. Atasema maneno hayo. Hapo sasa anaanza kuingia katika mambo ambayo kwamba ya lazima. Wakati huo kashaacha yale mambo ya sunna tuliyozungumza, kupiga bismillah, kusema rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin a'udhu bika rabbi an yahdhurun, kutia nia ya sunna kabla hujatia nia ya lazima kwenye kuosha uso, na wetu sunnatal wudhui. Halafu baada hapo unapiga mswaki kabla hujaosha viganja, kwa kauli ya Imam Ramli. Lakini kwa kauli ya Imam Ibn Hajar, yeye amesema kwamba utapiga mswaki baada ya kuosha viganja. Sasa kama kupiga mswaki baada ya kuosha viganja kwa kauli yake yeye, maana yake hii nia itaingia katika nia ya kuosha uso, kwa kauli ya Al-Allama Ibn Hajari Al-Haytami, yeye amesema hivyo, kupiga mswaki baada ya kuosha kiganja. Ukiacha Imam Ramli kupiga mswaki kabla ya kuosha viganja. Na hii kupiga mswaki baada ya kuosha viganja, unaona piga mswaki haina haja ya kutia nia, kwa sababu nia itaingia katika ile nia ya lazima. Lakini kauli ya Imam Ramli utafanya nini? Utapiga mswaki kabla ya kuosha viganja, itabidi utie nia, kwa sababu hujaja katika nia ya lazima. Hizi ni khilafu kati ya hao wanawazuoni wawili, na wote ni aima ambao ni mu'tamad, wanaokubalika katika madhehebu yetu ya Imam Shafi'i. Kwa hiyo baada ya kupiga mswaki anaingia moja kwa moja katika jambo la kwanza la lazima.
Anaingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ambayo kwamba ya lazima. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati, Mungu anasema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Sasa hapa anaanza katika yale mambo ambayo kwamba ya lazima, yani mambo haya ndo lazima katika kutawadha. Kwanza ili kuosha uso. Mungu anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mmeamini, idha qumtum ila sala, pindi mkitaka kwenda kuswali. Idha qumtum, pindi mkitaka nyinyi kusimama kwenda kuswali. Kwanza kabla ya kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Ndio maana ikawa faradhi ya kwanza katika faradhi za kutawadha kutia nia. Kwa sababu gani? Innamal a'malu binniya. Riwaya nyingine, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadithi maarufu katika Sahihi al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka Maka anakwenda Madina, anatoka Maka kwenda Madina, alihama na watu wale muhajirin, maswahaba. Lakini katika wale waliohama na mtume wale muhajirin, kuna baadhi yao walikuwa na hama, miongoni mwao walikuwa na hama na nia zao. Hata kama walikuwa na hama na mtume kwa lengo la kwenda kutangaza Uislamu, Uislamu uende mbele na kumtetea mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa na lengo jingine kama huyu tunayemzungumzia hapa kwenye masala ya nia. Kuna mwingine alikuwa na hama pale, lengo lake alikuwa na hama kwa ajili ya kwamba kuhama na mtume. Faman kanat hijratu ila Allahi wa rasulihi fahijratu ila Allahi wa rasulihi, mtu ambaye kumekuwa kuhama kwake anahama kwa ajili ya Mungu na mtume, basi Mungu na mtume kwa ajili ya kuitetea dini na kuitangaza dini. Wa man kanat hijratuhu lidunya, na mtu ambaye kumekuwa kuhama kwake kwa ajili ya dunia, kufanya biashara na mengineyo, yusibuha, ataipata ya dunia, biashara yake tena kufanya. Au imra'atin yankihuha, au lengo la kuhama, kumbe anahama kwa ajili ya mwanamke. Kulikuwa katika wale kuna mtu mmoja ilikuwa nia yake ya kwamba kuna mwanamke alikuwa anataka kumuoa. Sasa yule mwanamke akamwambia, kama unataka mimi kunioa basi njoo huko Madina nifate. Na huyu mwanamke anaitwa Ummu Qais, Ummu Qais, Ummu Qais, lakini jina lake ni Fatila. Riwaya tofauti. Kuna riwaya imekuja Fatila na kuna riwaya imekuja Qatila kwa fei na qaf. Ndio jina lake maarufu Ummu Qais, lakini jina lake Qatila au Fatila. Kwa hiyo huyu alikuwa sahaba katika maswahaba, miongoni mwao alikuwa na ama kwa ajili ya mwanamke, nia yake ilikuwa hivyo. Kwa hiyo akaenda na nia yake akaitimiza. Shahidi nini? Kwamba kabla ya kuosha uso, faradhi ya kwanza kutia nia, kwa sababu Mtume amesema kila jambo mtu analipwa kupitia nia yake, innamal a'malu binniyati. Unapofanya jambo lengo lako nini, utalipwa thawabu kupitia hiyo nia yako. Na ndio maana ikawa kuosha uso ni faradhi. Kwa hiyo ataosha uso wake, fardhi hiyo ya kwanza. Na anapoosha uso achunge katika uso vile vile, kuosha kuna adabu mule. Maana yake ya kwamba asioshe hapa tu manabiti shar, hapa tu kwenye maoto ya nywele, basi ajitahidi avuke mpaka huku, afike mpaka mbele. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, innakum tud'auna yawma al-qiyamati ghurran muhajjalina min athari al-wudu'i faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Riwaya imekuja hivi. Hakika yenu nyinyi, Mtume anasema hakika yenu nyinyi mtaitwa siku ya Kiyama ghurran, kwa kujulikana kwamba mtakuwa mnang'aa usoni. Uso, nyuso za watu zitakuwa zinang'aa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya athari ya udhu. Yani ile sehemu ambayo kwamba utakayoishia wewe, basi ndio sehemu hiyo utakuwa unang'aa hivyo hivyo siku ya Kiyama, kwa ile athari yako ya udhu. Hapa basi utakuwa unang'aa mote. Min athari alwudhu'i ghurran muhajjalin, muhajjalina sehemu hii ya mikono, na ndio maana inatakiwa itafika mbele kututaelezea min athari alwudhu, kwa sababu ya ile athari ya udhu, maji yale yanapofikia. Sasa faman istataa minkum an yutila ghurratahu, mtu ambaye kwamba ameweza kuna nyinyi kurefusha ule uso wake wakati wa kutawadha, akaanzia huku juu, so akaanzia hapa, akaanzia huku, basi Mtume amesema fali afanye, kwa sababu siku ya Kiyama atajulikana, au ummati Muhammadi utajulikana katika moja ya alama zao kwamba watakuwa wanajulikana Kwa ile athari ya udhu, yani wanarefusha sehemu ile ambayo iliyokuwa zaidi imetakiwa kwa wao. Kwa hiyo anapoosha uso basi ajitahidi kutekeleza hii sunna, aanzie kwa mbali huko, ghurran muhajjalin. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili baada ya nia, faradhi ya kwanza. Sehemu ya pili, faradhi ya pili kuosha uso, ujuhakum wa aidiakum, na mikono. Sehemu ya tatu ya lazima ya kuosha mikono hii mpaka kwenye mirfaq hapa ndio inavyotakiwa. Lakini vile vile azidishe ghurran muhajjalin, kama riwaya iliyopita tuliyosema hapa, muhajjalin afikishe mpaka huko. Abu Huraira yeye ndio hadithi hii hapa hii ameichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye sasa alikuwa anatawadha mpaka anakaribia kufika kwenye mabega huko, yani kule kutawadha maji yale yanafika, anavuka kwenye sehemu ya lazima, anakaribia kufika huku kwenye mabega huko, kwa sababu ya kuitaka hii sunna. Mwisho hapa kwenye mirfaq. Lakini sasa wewe zidisha ili upate sunna, ile sehemu itang'aa siku ya Kiyama, na wewe utakuwa unang'aa siku ya Kiyama kwa sababu ya ile athari ya udhu. Ghurran muhajjalina tablughu alhilyatu haythu yablughu alwudhu. Riwaya nyingine imekuja hivyo. Pambo la mu'min siku ya Kiyama atameremeta kwa ule udhu wake. Kwa sababu gani? Kwa namna ambayo kwamba pale alipokuwa akitawadha maji anayafikisha wapi. Kwa hiyo mtu anaosha sehemu ya pili ya lazima, ukiacha zile sunna tulizozisema na ukiacha sunna ya kwamba kuanzia huku kuosha uso ni lazima, lakini kutokea huku juu ya zaidi ya maoteo ya nywele ni sunna. Kuosha mkono ni lazima, faradhi ya tatu, lakini kuzidisha sasa sunna, kuja huku ni sunna vile vile. Hapa kama mtu atakuwa labda tuchukulie amekatika hapa, basi kutoka hapa mpaka hapa kuosha ni lazima, inakuwa lazima. Kama mtu atakuwa amekatika hapa, basi kuosha hapa ni sunna, sio lazima kutoka hapa kwenye mirfaq kuja huku. Kama mtu atakuwa amekatika hapa kuja huku, huku basi itakuwa hakuna ule usuna, lakini akitaka ataosha, wa hakadha. Kwa hiyo sunna, ukiachilia zile sunna, sehemu ya kwanza ya lazima nia, kutia nia. Sehemu ya pili kuosha uso. Sehemu ya tatu tunayozungumza ni kuosha mikono. Sehemu ya nne kutia maji kichwani. Kutia maji lazima, lakini kupaka kichwa chote ni sunna. Madhehebu ya Imam Maliki wao ndio kupaka kichwa chote lazima, lakini kwa sisi madhehebu ya Imam Shafi kupaka kichwa chote ni sunna, lakini kupaka maji hapa ni lazima. Kutia maji lazima, lakini kupaka kichwa chote ni sunna. Hii ni sehemu ya nne. Sehemu ya tano, baada ya sehemu ya kwanza kutia nia, sehemu ya pili kuosha uso, sehemu ya tatu mikono, sehemu ya nne kichwani, sehemu ya tano vile vile kutia maji masikioni, sehemu ya sita, sehemu ya tano kuosha miguu, sehemu ya tano kuosha miguu. Kuosha miguu ni sehemu ya tano. Sehemu ya sita kutia nia. Na unapoosha miguu, yani faradhi lazima kuosha. Faradhi kuosha miguu lazima mpaka katika visigino, au wengine wanasema fundo mbili, mpaka sehemu hiyo. Lakini sasa ni bora zaidi mtu akazidisha kufuata kanuni mimbabi ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kanuni ya kiusuli, jambo ambalo kwamba halitimii kwenye ulazima isipokuwa hilo, basi na hilo jambo litakuwa lazima. Kwa hiyo mtu anapoosha mguu wake, ule mguu anapoosha kwenye kisigino pale, hapa kwenye kisigino ndio lazima, lakini avushe pale kidogo aende juu. Hii ni faradhi ya tano katika faradhi zile za udhu. Faradhi ya sita, at-tartib, mpangilio. Kwa nini mpangilio ukawa ni faradhi? Yaani kwa nini kupangilia kule kama hivi tulivyosema, anaanza nia, anakuja uso, alafu anakuja mikono, alafu anakuja kichwani, masikio mawili, alafu anakuja miguu tano hiyo, alafu sita anamalizia mpangilio, kwa sababu Mtume ndo ametawadha hivi, na ndio maana mpangilio katika kutawadha ukawa ni nguzo. Maana yake wewe kama utaosha uso alafu hujaosha mikono ukaja ukaosha kichwa, ukaruka ukaenda ukaosha kwenye miguu, Yani ukaweka mbele nyuma nyuma mbele, mbele nyuma nyuma mbele, wewe udhu wako haufai kwa sababu umeacha mpangilio. Hizi ni faradhi za udhu pamoja na sunna zake. Baada ya kutawadha, mtu anatakiwa kwanza pale anapotawadha mtu awe makini. Wakati wa kutawadha awe makini, yani ile nia inaitwa istishabu nia, kuendelea na ile nia, istishabu nia, yani muda wote yeye asighafilike na ile nia, akumbuke kwamba mimi natawadha, mimi natawadha, yani katika moyo wake asighafilike na mambo mengine. Tofauti ya leo inavyokuwa leo tena imekuwa mtu anaenda kutawadha, wakati wa kutawadha huo huo hajui pale anapotawadha, kumbe kule kutawadha ndo kunampelekea ile swala akaiswali vizuri. Akiwa makini katika kutawadha, basi kunampelekea na ile swala akaiswali vizuri. Leo mtu utakuta anatawadha, ndo anatawadha hapo, anatawadha, anamtaja mtu fulani. Mwingine wale yadhu billah anatawadha, anamtaja mcheza mpira. Mwingine anatawadha, bana leo anacheza na nani leo? Leo timu gani inacheza leo? Leo nani atashinda bana? Anatawadha. Sasa unapotawadha inabidi mtu awe makini, inabidi uwe makini na ule udhu, kwa sababu udhu ndio utakupelekea. Ukiwa na adabu katika kule mwanzo tuliposema msalani, utakuwa na adabu katika udhu. Ukiwa unapotawadha una adabu, unachunga zile adabu, huzungumzi na mtu, wewe upo na udhu wako. Na ndio maana hata mtu anapotawadha, hata mtu akaja akakutolea salamu, usimjibu salamu yake, kwa sababu pale upo katika ibada. Udhu ni ibada. Ukitoka ukimaliza kutawadha, sasa kamjibu ile salamu yake. Lakini unapotawadha hauruhusiwi asalamu alaykum, wewe kimya, kwa sababu upo katika ibada. Unamzungumzisha mtu vipi na yeye yupo katika ibada? Sasa leo tumeghafilika zaidi na udhu, ndio maana hata swala zinakuwa zile swala magumashi magumashi, tunaziharibu haribu. Wakati wa kutawadha mtu asizungumze jambo lolote, yeye awe na kutawadha, ile nia ikumbuke. Ali Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin, mtoto wa Sayyidina al-Husayn, mtoto wa Sayyidina al-Husayn, mjukuu wa Sayyidatina Fatima Az-Zahra radhiallahu ta'ala anha, alikuwa yeye akitawadha uso wake unabadilika mweupe, lakini unakuwa kama vile mweupe fulani hivi, mushraban bihumra, unachanganyika na wekundu, akiwa anatawadha yeye yule kama yeye Ali Zainul Abidin. Kwa nini? Walipokuwa wanamuuliza kwa nini unabadilika wakati wa kutawadha, alikuwa anawaambia hivi, nyinyi mnaniuliza mimi nabadilika nikiwa natawadha, hal tadruna ila man unajihi, hal tadruna ila man unajihi, hivi mnajua mimi naenda kunong'ona na nani nikitoka hapa? Nikitoka hapa mimi naenda kunong'ona na Mungu, naenda kuzungumza na Mungu katika swala. Kwa hiyo kule kubadilika kwake inaonesha kwamba yeye yupo katika adabu na khushuu ya hali ya juu, yuko makini katika kutawadha. Sasa unapotawadha usizungumze wala usifanye jambo lolote, kuwa makini. Ukimaliza kutawadha, baada ya kuosha miguu miwili, unaomba dua. Tumeghafilika sana watu na dua hii. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadithi mpaka Imam Tirmidhi, lakini hii waj'alni min ibadika as-salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirina, e Mungu nijalie mimi katika wale wenye kutubia na nijalie mimi katika wale wenye kujisafisha. Waj'alni min ibadika salihina. Baadhi ya maimamu wamesema haya ni maneno ya Imamu al-Ghazali, waj'alni min ibadika salihin, nijalie mimi katika waja wema. Hakuna ubaya ukiyasema. Imamu al-Ghazali maneno yake, baadhi ya maimamu wamesema hivyo. Alafu namalizia subhanaka Allahumma wa bihamdika. Mtume amesema atakayesema maneno haya kuanzia kule ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minat mutahhirin waj'alni min ibadika salihin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu, akasema maneno haya la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Riwaya imekuja kutiba barqun, kutiba barqun thumma tubi'a bitabi'in lam yuksar ila yaumil qiyamati. Mtu atakayesema dua hii, huyo mtu kutiba barqun, ataandikiwa kama vile visa, muhuri maalum. Kisha ule akishaandikiwa ile kama certificate ile karatasi yake maalum, ushahidi, thumma tubi'a bitabi, kisha itapigwa muhuri. Ikishapigwa muhuri, kutiba barqun thumma tubi'a bitabi'in lam yuksar ila yawmil qiyama, haitovunjwa mpaka siku ya kiyama. Maulama wamesema maana yake kwamba Huyu mtu akiwa anasoma dua hii baada ya kutawadha, yani thawabu zake hazitoharibika, hazitoenda bure, hazitobadilika. Hakuna kitu ambacho kwamba kitakachopelekea thawabu zake zikaharibika. Ndo maana ya hadithi. Yani thawabu zake atazikuta tu, na Mwenyezi Mungu Uislamu wake atauhifadhi, atamjalia atakuwa katika Uislamu ule wa sawa sawa. Riwaya nyingine imekuja kwamba mtu atakayesoma hii dua baada ya kutawadha, futihat lahu abwabu thamaniyati fil jannati, atafunguliwa yeye milango ya peponi nane. Ile milango nane ya peponi atafunguliwa, halafu ataingia mlango wote anaotaka yeye. Dua hii tu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lakini tumeghafilika nayo. Sunna ina fadhila kubwa, malipo yako hayato yayuka, yani malipo yako hayatoondoka kwa njia yote, utayakuta tu. Na riwaya nyingine kwamba utafunguliwa milango nane, itafunguliwa milango nane ya pepo, utaambiwa uingie mlango wote unaotaka. Hii sunna hii. Hii dua ni sunna, si lazima. Tena wakati huo anaisoma hii dua, akimaliza kutawadha anaelekea kibla. Pale pale ameweza kutawadha, anaelekea kibla, anaangalia juu akiwa anaisoma hii dua, ashhadu an la ilaha illallah mpaka mwisho. Hapo hapo vile vile ajitahidi asisahau asome inna anzalnahu. Vile vile ni katika miongoni mwa adabu, katika miongoni mwa sunna baada ya kutawadha asome inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr ila akhir, mpaka mwisho. Aisome thalathan, mara tatu. Aisome mara tatu. Baada hapo vile vile katika miongoni mwa sunna na adabu baada ya kutawadha vile vile ajitahidi asome Ayatul Kursi akiweza. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho asome dua inna anzalnahu, Ayatul Kursi, avisome hivi vitu. Na ikiwezekana vile vile asome na qul huwallahu ahad akiwa na nafasi. Hivi vyote vinne avisome. Dua asome na inna anzalnahu mara tatu, asome na Ayatul Kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, asome na qul huwallahu akiwa anao uwezo wa kusoma yote. Lakini kama haya yote hana uwezo nayo, basi achukue lile ya kwanza, lakini isimkose ile ya kwanza. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minat mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Asome hii dua. Akisoma Ayatul Kursi ni kheri kwake, kwa sababu anakuwa katika hifdhi, anakuwa katika ile hifdhi na wiqaya na hisni, hifadhi, anakuwa katika ngome. Kusoma Ayatul Kursi baada ya kutawadha. Ama faida ya kusoma hii dua aliyosema Mtume ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, tumesema kwamba malipo yake hayapotei, thawabu zake atazikuta iwe itakavyokuwa, ndio Mtume alivyosema na maulama ndio walivyofasiri. Ama ukisoma Ayatul Kursi baada ya kutawadha, sunna, baada ya kutawadha kusoma Ayatul Kursi unaelekea kibla, unajiweka katika ulinzi na unajiweka katika hifadhi ya kulindwa na Mungu. Na ile imani yako unakuwa unaiweka katika ulinzi. Yani kwa maana hakitatokea kitu ambacho kwamba kitakachokufanya wewe ukatoka katika imani yako. Hii ni faida kubwa unaposoma Ayatul Kursi baada ya kutawadha huku umeelekea kibla. Vile vile katika miongoni mwa faida unaposoma Ayatul Kursi baada ya kutawadha, unakuwa mbali na vitu vile vibaya vibaya. Vibaya vibaya maana yake mashetani wabaya, viumbe wabaya. Kuna viumbe wabaya, kuna viumbe ambao kwamba wana hasadi, kuna viumbe ambao kwamba roho zao mbaya, kuna viumbe ambao kwamba wao hawapendelei kukuona wewe umepata jambo zuri, kuna viumbe ambao kwamba hawapendelei kukuona wewe umefaulu kwenye maisha, kuna viumbe ambao kwamba hawapendelei kukuona wewe mambo yako yanaenda vizuri, wa hakadha, wewe au familia yako. Sasa unaposoma Ayatul Kursi, tena manufaa yake sio lazim. Manufaa lazim maana yake inakuwa kwako tu. Manufaa yake ni mutaaddi. Manufaa yake inavuka mpaka kwa familia yako. Unaposoma unasoma wewe Ayatul Kursi baada ya kutawadha, lakini inakuwa ni ulinzi kwa mkeo, msomaji wewe, lakini ulinzi kwa mkeo, Mwenyezi Mungu anamhifadhi, kwa watoto wako Pengine katika masomo. Basi unaposoma Ayatul Kursi inakuwa ulinzi kwako wewe, sio kwako tu, bali hata vile vile manufaa yanakwenda kwa mkeo, anakuwa naye katika ngome ya Mungu Ayatul Kursi, kama vile katika ulinzi fulani, katika hifadhi fulani. Vile vile inakuwa vile vile ni ngome kwa mwanao, vile vile inakuwa ngome katika nyumba yako, ulinzi. Kwa hiyo nayo ni katika dua ambayo kwamba inatakiwa watu waisome baada ya kutawadha. Tumeghafilika nayo sana. Ayatul Kursi baada ile dua aliyosema Mtume na Ayatul Kursi, inna anzalnahu na qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Vile vile kama itawezekana qul huwallahu mtu akaisoma nayo vile vile akaisoma mara tatu. Wa hakadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuajalie haya tuliyosema yaingie katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanaotekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba wanayasema maneno na vile vile wanayafatisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba hizi adabu wanazifanyia kazi, na ni sababu ya hizi adabu kuwa nuru ndefu na iliyokuwa imeenea katika mioyo yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.